Baada ya kuandikia bunge la Afrika Kusini kuomba jeshi la Afrika Kusini lisije mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rene Habandi, kiongozi wa ujumbe wa waasi wa M23 katika mazungumzo kati yao na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Kampala, amesema kwamba hawaelewi kwa nini nchi ya Tanzania vile vile inataka kutuma kikosi chake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupigana nao.
Kwani unajua hata msimamo wetu ni msimamo ambao kama M23 tunafuata siasa ya Mzee Nyerere. Hatujui kwa nini watu ambao wamenyonya siasa hiyo ya mzee wanaweza wakabadilishe Pan-Africanism wa hasa wakimbilie solution ambazo zinalomba Waafrika tuoane sisi kwa wenyewe kwa wenyewe. Hiyo tunawaza Tanzania inarudi nyuma kidogo. Tunasema msimamo wa Tanzania unarudisha nyuma kidogo njia siasa ambayo Tanzania ilikuwa inafikia.
Siasa gani?
Siasa ya Pan-Africanism ya kutia Waafrika wote pamoja, siasa ya amani, kwani tunajua mtu kama siasa ya CCM tangu mwanzo mzee alipokuwepo ilikuwa siasa ya kuwaunga Waafrika na kupiganisha kidikteta. Amepiganisha Idi Amin, lakini hakukuwa mtu ambaye anapiganisha mabadiliko. Lakini saa hii hasa imeonekana regime ambayo wale ambao wanatawala CCM sasa sijui wanaanza kutengana kidogo na msimamo ambao ulikuwa wa zamani wa mzee Julius Nyerere.